E bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? I hope uko poa, unaendelea vizuri. Hii ni Sports Campus ndani ya Teembo TV na mimi ni Flavian Isaac FLAC Flack the Vita Mtela. E bana, katika kipindi chetu cha leo tunaenda kuangazia mchezo kati ya Tabora United dhidi ya Yanga, mchezo wa kisasi unaoenda kupigwa kesho saa 10 jioni. Mchezo huu una tension mbalimbali kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hivi ama vile. E bana, mimi sina mengi sana, tukaangalie maoni ya mashabiki. Niko na shabiki mmoja wapo hapa kama unavyoona mbele yangu. E bana, mambo vipi?
Wa ni aje si?
Ah, niko poa kabisa. Harakati ni aje?
Harakati zinaenda, tupo tunapambana.
Naomba naona uko eneo lako la kazi.
Nipo kazini hapa, nipo kazini kabisa.
E bana, sasa kuna mchezo kesho kati ya Yanga, nadhani wewe ni mshabiki wa Yanga.
Bila shaka.
Ehe, kesho sasa mnakipiga dhidi ya Tabora United. E bana, huu mchezo ukoje? Wewe unauonaje kwanza?
Mchezo kwanza mimi naona kwamba ni mchezo umeshaisha, tuseme hivyo. Maana sisi tunaamini kisasi ni haki, kwa hiyo kesho tunaenda kulipa kisasi. Hatuna mengi zaidi ya kuzungumza zaidi ya kulipa kisasi. Mimi naamini kikosi changu kama ile mechi ya mwisho na Tabora tulivyocheza tuliteleza, lakini hii inayokuja hii mimi nahisi tunaenda kulipa kisasi. Tena kisasi sio cha mabao matatu tena kama wale waliotufunga wao. Tunaenda kudabu mara mbili yake. Kwa hiyo tunawapiga sita kesho Tabora United.
Lakini ukiwa unaongelea hivyo kwamba kesho mnaenda kuwapiga Tabora, kumbuka kesho Tabora yuko nyumbani na alikupiga game ya mwanzo, alikupiga wewe ulikuwa nyumbani. Hii imekaaje?
Yaani kwa upande wa Yanga, kwa kikosi cha Yanga hakina cha ugenini wala cha nyumbani. Sisi tunajiamini, tunacheza hata kama ingelikuwa ni nje ya nchi. Sisi ushindi ni lazima kwa sababu sisi tunajiamini, tuna kikosi kizuri, tunafanya vizuri, lakini mechi zilizopita pia tumefanya vizuri. Kwa hiyo tuna uhakika tunafanya vizuri.
E bana, mmekuwa na mwendelezo mzuri wa kufunga mabao mengi kipindi cha hapo nyuma na hivi yani bao chache zaidi ni 3-4, 3-4. Tabora na ugumu wake, unadhani mnaenda kumnyuka magoli?
Na ndio maana nakwambia kisasi ni haki. Kesho tunaenda kudabu magoli aliyotufunga matatu, sisi atakuwa mara mbili yake.
Lakini kuna visasi vingi, unaweza ukalipa kisasi kwa goli moja tu.
Sasa sisi ili kusudi uchungu uishe, inabidi tulipe kisasi zaidi ya kile ambacho yeye alitupiga.
Lakini na yeye ukumbuka amejipanga kuhakikisha kwamba hapigwi magoli yote hayo.
Yaani hao wamejipanga hajajipanga, lakini kwa kikosi changu sasa hivi kilivyo, kuna Ikangalombo pale. Yaani anakimbia kama avieta. Kuna Shadrack Kiboka. Zile ni avieta mbili ziko Yanga. Kwa hiyo sasa hakuna wa kuikaba speed ile, huwezi ukaikaba brother.
Lakini ukizungumzia kwamba huo Boka na nini na spidi yake, lakini kuna vigingi pale ambao wanaweza kumdhibiti. Unaona kabisa ana nafasi ya
Mimi naona nafasi kubwa sana kwa sababu kwa Tabora wale mimi ninavyojua Tabora labda msemaji wao tu ndo ana maneno mengi lakini hamna kitu. Wewe subiri kesho utaona kipute kitakavyochezwa.
bana, na pia kuna majeruhi kadhaa ambao wanaweza kuiathiri kwa namna moja ama nyingine, lakini si kwa namna ile sana, au majeruhi hawawezi akaathiri chochote kwenye timu yako.
Maana ya kikosi kipana kisiathirike na majeruhi, kwa sababu maana ya kuwa ni kikosi kipana uwe na mbadala wa mtu yeyote. Kwa mfano kama akitoka mtu fulani anaingia mtu fulani, umeona, ambaye anacheza the same na yule aliyepata majeraha. Kwa hiyo ndio maana nasema kikosi kipana kwa Yanga sio kwamba na bugi, na maanisha kwamba ninajiamini kwa kikosi kilichopo. Hata yule ambaye amepata majeraha ana uwezo wa kuwa replaced na mchezaji mwingine akafanya vizuri zaidi.
Unadhani kesho Yanga aweke full kikosi ama achukulie kwamba kwa sababu ni kisasi zinaweza kuwatumia hawa wachezaji
Yaani maana ya kisasi ni kuweka full content zote zilizopo, yani ambazo umeziandaa, silaha zote.
kwa mwanzo mwisho, golikipa mpaka mshambuliaji?
Yaani mwanzo mwisho, yani goalkeeper atakota kunyavu mpaka achoke. Magoli sita nimekwambia, magoli sita.
Magoli 6.
Ikumbuke magoli sita hayo, usisahau. Ukija tena siku nyingine utakuja uniulize kuhusiana na magoli sita, kisasi ndo kitakuwa kimelipwa.
Magoli 6 kwa Tabora. Kama
Tukiwafunga chini ya hapo bado hatujalipa kisasi.
kumbuka game iliyopita kwenye kombe la Confederation Cup ya hii ya CRDB mmeshinda magoli 2.
Sasa Yanga iko hivi, inapiga mengi, inapiga machache, inayofuatia ni mengi. Kwa hiyo aliopigwa sita yakaja machache, huyu anayekuja sasa. Tulikuwa tumefunza hasira kwa nyuki.
Lakini
Kwa hiyo nyuki ajiandae kula magoli mengi kama nilivyokuambia.
sawa, yule ni nyuki sawa, lakini ukiangalia game iliyopita alikuwa yani timu ambayo umecheza nayo ilikuwa kidogo ina udhaifu fulani hivi, sio kubwa kivile kulinganisha na Tabora United.
Kwenye mchezo ukisikia kwamba mtu anaenda kupambania, ilikuwa hatua ya robo finali Hatua ya robo finali ya 16 bora.
Ya 16 bora.
Hiyo ni hatua kubwa, hata kama ni mdhaifu mtu anakuja kwa defense ni mechanism. Kwa hiyo hawezi akaja tu kujiachia kwamba umfunge magoli mengi.
Kwa hiyo hata sisi tulienda kucheza na kile kitimu kwa kuangalia hata level yake ilivyo, ndio maana tukacheza kwa tempa ya chini. Kwa hiyo mimi naamini kesho kipute kitakuwa kikali sana.
Tempa chini, lakini kumbuka mliingia na full kikosi bana.
Sasa tulikuwa tunaenda kupasha misuli, ndio maana nimekwambia Yanga iko hivi. Formula ya Yanga ni kwamba nyingi chache nyingi. Kwa hiyo nyingi zilipigwa 6, akapigwa mtu 2, sasa anayefuatia na ngapi?
Nadhani hapo atakufa mtu.
Atakufa mtu, litakufa jitu hapo.
Eh bana, tukiachana na hayo ya Dar es Salaam Young Africans, kuna huu mchezo wa mtani wako. Huu mchezo wewe unauonaje? Mtani anatoboa pale?
Mtani atoboi.
Kwa nini unasema hivyo?
Mtani atoboi, mtani. Pini Pini Kamara ametoka kwenye majeruhi, sijui hata kama amepona. Kuna Shema Ronifondo, mapazia tu, ni mwendo wa mapazia tu.
Bana mapazia.
Yani sijajua kama kuna naona mtani kabisa atoboi.
Kwa atoboa yani
Mtani arudi tu tupambane, asitukimbie. Bora arudi kupambania huko na nini.
kwa arudi kwetu.
Bora arudi kwetu. Ametukimbia sana, lakini mimi naamini ataenda kule ila ataturudia.
Lakini mashabiki wao wana imani naye.
Imani haipo kabisa. Mimi wanaongea tu kwa kujifariji, lakini hamna kitu pale. Mimi nakwambia utaona. Si tuko hapa.
Kwa game kwake yani hiyo yeye inaanza saa 10 tukimaliza.
Mechi ya Yanga si ndio inaanzia? Ndio tunaenda kumalizia. Yanga itashinda ushindi mzito, halafu wao watatoka na kilio kule.
Kwa tunatoka kwenye furaha tunaenda kuwacheka.
Tunaenda kwenye kilio. Tunaenda kuwacheka. Kwa hiyo ni furaha juu ya furaha.
Kwako ni furaha juu ya furaha.
Ni furaha juu ya furaha. Mimi mtani bwana akipigwa, mimi nafurahi.
Asante sana. E bana, huyu ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, ameelezea mchezo wake vizuri kabisa na pia amegusia mchezo wa mtani wake akisema kwamba Simba bwana hana nafasi.
Wakumbushe pia kwamba mimi ni nabii wa Yanga. Kwa hiyo sawa hilo jina.
Okay, anaposema ni nabii wa Yanga. Umeona? Katabiri kabisa kwamba bana kesho Simba hana nafasi. Yaani
Ila Yanga magoli 6, usisahau hiyo.
Yanga magoli 6. E bana, unajiamini?
Mimi nimemaliza, utakuja niulize.
E bana, hii ni